Les institutions légalement établies. Nous sommes déterminés et restons loyaux d'accompagner la vision du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dans sa vision de mettre hors d'état de nuire les M23 AFC.
Bwana habari? Asante. Pole. Wewe uko combien? Asiye ba 5 millions.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, tukiwa tumekuandalia habari nyingi sana duniani kote, lakini tukiwa tumejikita kwa sasa bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado machafuko na vilio, vifo vikizidi kutanda pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana kwenye habari zetu. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, channel inaitwa ni Muteba TV, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, kwa sababu utapata habari nyingi sana ambazo zitakazokuwa kila mara zikiwa zinapandishwa hapa. Hapa huwa tunafundisha, pia tuna taarifa za habari, kuna interview mbalimbali ambazo huwa zinafanyika hapa, kuna kipindi cha Mzalendo na vipindi mbalimbali ambavyo vinazidi kupanda kwenye channel ya Muteba TV. Karibu sana. Lakini kama ni mara ya kwanza, endelea kusubscribe na kufuatilia taarifa zetu hapa kila siku, utakuwa umefanya vyema zaidi. Karibu, habari zetu tunazo nyingi sana katika siku ya leo, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikitangaza na kusema ya kwamba inamhitaji Corneille Nangaa kwa milioni ya kifedha ambayo ni milioni za dola ambazo zimeweza kutolewa kwa kila atakayemtafuta na kumpata na kumpeleka kwenye serikali, huku Corneille Nangaa akionekana mazingira yale ya Goma akiwa anatembea akiwa na walinzi wake na watu mbalimbali, kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi, akiwa anatembea hata bila ulinzi mkali, akiwa anaenda nasalimia hata raia maeneo yale, huku yeye akitafutwa, na isitoshe akiwa anauliza walinzi wake au watu wake wakina Bisimwa na watu wengine. Akasema serikali imeweza kutangaza ya kwamba nikipatikana basi milioni ya fedha ya dola zitaweza kutolewa kwa kila mmoja atakayempeleka. Akaanza kuuliza walinzi wake, wewe unahitaji dolari ngapi? Dolari 2000, dolari 10,000, dolari elfu ngapi? Akaanza kama vile anatania, kama vile anaona yale maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na serikali ambaye ni Constant Mutamba, akafikiri yeye anaona ni utani tu kwamba hawezi akakamatwa popote alipo. Tutakuja kuingia kwenye habari hizi kabisa kwa undani na tutakuja kuchota maneno zaidi na tutazidi kukwambia habari tunazoendelea nazo kwa channel ya Muteba TV. Lakini isitoshe tuna habari nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye mikoa mbalimbali ambapo Maimai wanazidi kujikusanya na wakidai kujiunga na kumuunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mikono. Kuna Maimai ambao wanapatikana Walikale ambao walitengenezwa au kikosi kile kiliundwa mnamo mwaka wa 1995 tarehe 15 March, ndipo mwaka ambapo kikosi hiki cha Maimai kilitengenezwa. Maimai Kifafa iliweza kutengenezwa mwaka huo, lakini pia wanapatikana kwenye mkoa au wilaya ya Walikale. Wameweza kutangaza na kujiunga na kusema kwamba atamuunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lakini pia tuna habari nyingi ambazo tumekuandalia, ambapo kuna pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo binti wa miaka 14 ameweza kubakwa na askari maeneo yale ya Kongo pale. Kwa hiyo tutakwenda kupata taarifa zaidi kutoka kwa ndugu zetu ambao wanatoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tufate tusikie kwanza habari ya binti aliyebakwa wa miaka 14 akibakwa na askari ambaye anasadikika kwamba labda ni M23 au ni askari wa serikali. Baada ya kumaliza habari hizo, tutakuja kukamata tena zingine habari, tutakwenda kufuatilia habari ya hawa Maimai ambao wakifafa ambao wanapatikana pale Walikale. Tutakuwekea tena video yao ambayo utakwenda kusikia hotuba ambayo wameweza kuisema na kumuunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mikono, na pia wao wanaahidi kabisa kuchunga. Wao walisema kwamba tumeunda kikundi hiki ili kiweze kuchunga usalama wa wananchi wa maeneo yale pamoja na mali yao. Kwa hiyo wanatangaza kabisa kujiunga na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia isitoshe, tutaendelea na habari hizo, tutakwenda kugusa wengine Maimai, vikosi vingine ambavyo viliweza kutengenezwa na Paul Kagame ambavyo vinajisema na wao ni Maimai, lakini Wametangaza kuwa sio maimai kabisa ambao wanaosaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali wao ni maimai ambao wanasaidia nchi ya Rwanda ambapo ni Paul Kagame. Kwa hiyo kila vikundi vya maimai kwa sasa vinazidi kujitangaza, wale ambao wanaunga mkono serikali na wale ambao wanaunga mkono hawa waasi wa M23. Lakini tupate taarifa zaidi kuhusu hii habari ya binti ambaye alibakwa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hapana, alikuwa anabaka mtoto mmoja wa miaka 14 hapa Quartier Latin.
Tutarejea.
Tuko naye hapa kwa Ranger, yule kwa Ranger ndio tuko naye hapa. Musikie, musikie na mkwe makini, mchunge batoto, mchunge batoto yenu, batoto bafie mubachunge kabisa, baache vagabondage.
Naam, baada ya kusikiliza na kusikia na kuona na kuelewa habari hizi ambazo zimetukuta muda sio mrefu kwa binti ambaye anasadikika ni miaka 14 ambaye aliweza kubakwa na askari pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia tunaelekea tukuwekee tena habari ambazo zimetoka pale Walikale ambapo tumeweza kuzipata hapa kwenye vyombo vyetu vya Muteba TV pale Walikale ambapo kuna kikosi cha Maimai ambacho kimetangaza kabisa kujiunga na serikali ili kuendelea na mashambulizi dhidi ya M23, huku M23 wakizidi kuachia maeneo mbalimbali pale kwenye mji wa Bukavu na maeneo mbalimbali ambapo wanazidi kudhibiti, huku habari ikizidi kuwa mbaya sana kwa upande wao, kwa sababu zile pesa na silaha ambazo zilikuwa zinakuja haziji tena maeneo ambapo walikuwa wanapata, kwa sababu kibarua kimeweza kuota nyasi kwa bosi wao ambaye anajulikana kama huyu ambaye anavuma kama vile wa nchi ya Rwanda ambaye ni Paul Kagame, ambaye anasadikika kwamba yeye ndiye anayeunga mkono hawa waasi wa M23. Lakini isitoshe na Marekani pamoja na Kanada pamoja na Ufaransa, Uingereza wameweza kumwekea vikwazo vingi sana nchi ya Rwanda na kusema hawawezi wakampa msaada wowote. Ndipo kibarua kilipoota nyasi kabisa na wanajeshi ambao waasi wa M23 ambao wanapatikana. Naam, ndipo waasi wanapopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni M23, wakiwa wanaonekana kwamba hawana nguvu kabisa, na wengi wao wanakuwa wakipora mali ya raia kutoka pale miji yote ambayo wanadhibiti ikiwemo Sake, Goma, Lubero na maeneo mbalimbali, Bukavu, pale ambapo wanadhibiti, huku raia wakizidi kufa maeneo yale na wakiwa na hasira sana kwenye doria zao, kwa sababu walivyoanza kazi zao na hivi ni tofauti sana, hawawezi kuendelea mbele kwa sababu vita pia ni bajeti. Na kumbuka Rwanda haiko kama vile Putini, wakati bado walimfungia Putini misaada, lakini yeye akazidi kujivunia kabisa mali yake na anazidi kushambulia nchi ya Ukraine. Hapo Rwanda sio kama hiyo nchi. Rwanda bali ni maskini, haina pesa yoyote, lakini haiwezi kusimamia vita kwa muda mrefu. Lakini vikundi vya waasi baada ya vita hii kuendelea kuonekana kama haina nguvu, lakini vikundi vya waasi ni vingi sana vinavyopatikana pale bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata vita ya M23 ikiisha, wakiachia mikoa, ila watarudi maeneo yale kama vile Rutshuru, maeneo ambapo waasi wa M23 wameweza kukaa maeneo yale zaidi ya miaka miwili wakizidi kudhibiti maeneo yale. Kwa hiyo hata wakiacha maeneo yale ya Bukavu pamoja na Goma, watarudi maeneo yao ya zamani ambapo walikuwa wanadhibiti, ambapo serikali huwa haikanyagi maeneo yale. Lakini habari nyingi ambazo tumeweza kutukuta katika siku ya leo, hebu tufuate kwanza habari hizi, taarifa za kutoka Walikale, tutakuja kurejea.
Numéro 00/SR/PP 17 mars 2025 que nous rejetons en bloc. Le Maï-Maï Kifuafua, c'est un ancien mouvement politico-militaire créé le 15 mars 1995 en territoire de Walikale dans le but de lutter contre toute agression étrangère en protégeant la population et ses biens. Cité Maï-Maï Kifuafua dans cette médiocrité et clientélisme du FPP/AP du général Kabidon, c'est vouloir ternir l'image de notre mouvement qui milite pour la défense de la patrie congolaise et qui soutient toutes les institutions légalement établies. Nous sommes déterminés et restons loyaux d'accompagner la vision du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dans sa vision de mettre hors d'état de nuire les M23 AFC. La fameuse déclaration infondée du général Kabido contre son peuple, c'est une haute trahison et une façon de se moquer contre le sang de milliers de nos compatriotes congolais tués par ces agresseurs rwandais. Les Maïmaï Kifuafua lance un appel solennel à notre compatriote, le général Kabido et ses compagnons, de revenir à la raison et de ne pas oser à tourner les canaux contre sa propre population. Demandons à d'autres compatriotes Wazalendo partout où ils sont de ne pas céder aux sollicitations et manipulations des ennemis de la population congolaise. Quoi qu'il arrive, notre devise reste et restera: ne jamais trahir le Congo. Fait à Hombo le 9 mars 2025. Shukuru Bulenda Lik, Général-Major, commandant mouvement Maïmaï Kifuafua, et c'est le porte-parole qui lit le communiqué.
Naam, tunapozidi kusikiliza na tulivyosikiliza habari hiyo, hotuba ambayo wameweza kuitoa hawa wa Maimai kutoka pale Walikale, ambapo wanajiita ni Maimai wa Kifafa ambao waliundwa mwaka wa 1995 au 1995. Basi na lengo lao mwanafikiri mmeweza kulisikia na tumejaribu kutafsiri kwa sababu kuna wengine labda hawajui Kifaransa, tumeweza kutafsiri kwa uchache sana pale, lakini wengi wao watasikia tu hiyo lugha. Lakini tunapoendelea na habari hizi, kuna habari zingine ambazo zimetukuta katika channel ya Muteba TV au kwenye studio zetu, ni ya kwamba tiketi zote zinazopigwa za usafi maeneo ya Goma pamoja na Bukavu zimeandikwa ni Rwanda. Sasa watu wengi wakiwa wanajiuliza hizi tiketi ambazo wanasambaza kwenye masoko na maeneo mbalimbali zinaandikwa Rwanda. Je, Bukavu pamoja na Goma imeshakuwa mikoa ya Rwanda? Kwa sababu ukiangalia kila mzunguko unapotembea pale vitu mbalimbali vinatoka Rwanda. Ukipigwa tike ya kufanya usafi au ukipigwa tike mbalimbali na mambo mbalimbali ya sokoni, basi zinaandikwa ni Rwanda moja kwa moja. Kwa hizi taarifa zimeweza kutukuta hapa kwenye channel ya Muteba TV, tutakwenda kuwaonesha hizo tiketi ambazo zinakuwa zinaonekana zikiwa zimeandikwa Rwanda, huku raia wakiwa hawaelewi kinachoendelea maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wengi wakiwa na wasiwasi kubwa, labda tumeshakuwa Rwanda au tumeshakuwa maeneo gani? Mbona vifaa vinavyotumikishwa vinatoka Rwanda? Mbona kodi zote tunazotoa hapa zinaenda Rwanda? Kila kitu kinaenda Rwanda. Je, Bukavu na Goma imeshakuwa ni mikoa ya Rwanda au imeshakuwa ni mikoa mingine? Huku watu mbalimbali wakitoa ushuhuda zao na wakisema kwamba wao wanasema kwamba wanataka waweke Bukavu na Goma kuwa kama vile wanaweka usafi, waweke usafi kwa Rwanda, kwa sababu maeneo yale ya Rwanda, maeneo yale ya Bukavu na kule na Goma ni maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tutazame kwanza tiketi hizi ambazo wameweza kututumia nazo hapa ili umma iweze kuona. Hebu tazama. Naam, baada ya kuendelea kuangalia taarifa zetu kupita chini ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza kuingia, endelea kusubscribe, like, comment. Hizo ndizo habari ambazo tumekusanya katika siku ya leo, huku habari chungu tele zikizidi kuendelea, lakini uwanja wa vita ambapo bado ni muda mrefu sana pale kwenye uwanja wa vita hatujasikia malalamiko yoyote, bali pande zote zimetulia, huku M23 wakizidi kuama maeneo yale, lakini watu wakizidi kufariki maeneo ya Goma pamoja na Bukavu, huku vijana wakiwa na wasiwasi kubwa sana, mabodaboda wanashindwa kuingia kwenye shughuli zao na kazi zao za ubodaboda barabarani, na hata madereva wengine wakishindwa, na ofisi nyingi zikiwa zimefungwa kwenye mji wa Bukavu kwa sababu vijana wanauawa, wakina mama wanapigwa masasi, watu wananyanyaswa, na usafi ukizidi kufanywa kwa nguvu sana. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu kwenye channel ya Muteba TV, uweze kusubscribe, like, comment. Habari zingine zitakapokuwa zinakuja tutazidi kukwambia, kwa sababu sasa hivi hata Minembwe bado hali ni tete, ila hakuna masasi inayosikika maeneo yale. Baraka ni hivyo hivyo, na Uvira hakuna masasi inayosikika, lakini tukija hata Bukavu masasi inasikika ya wale ambao wanazidi kuua wa vijana na watu wengine kama Wanaoiba vibaka na au M23. Tukienda moja kwa moja kwenye mji wa Goma, hapo napo masasi kabisa ndo hakuna kabisa maeneo yale yote ya vita. Rutshuru kote hakuna masasi, lakini wasiwasi ipo tu maeneo ya Butembo baada ya kuona serikali ikizidi kusogea na kufanya kazi zake tofauti tofauti, lakini wakizidi kuona magari mengine ya kutoka Uganda yakiingia maeneo yale. Hiyo ndo wasiwasi na ndo taarifa ambazo tumekuandalia katika siku ya leo kwenye channel ya Muteba TV. Usisahau kusubscribe, like, comment. Taarifa zingine zitakapokuwa zinakuja tutakuwa tunakujuza. Chao.